Tunatoa pongezi kubwa kwa hawa watoto na walimu kwa kazi nzuri waliofanya mwaka uliopita. Hawa wazazi unaona wengi wao wanatembelea bila viatu. Wengi wana sacrifice kwa sababu wanaona nyinyi ni viongozi wa kesho. Na uongozi umeanza hapa Kamagut. Inawezekana kwamba kiongozi ya taifa ya baadaye atatoka tena hapa Kamagut akiwa rais, kama nyinyi mtazingatia mambo yale tunawaambia leo. Mambo ya elimu ni muhimu sana. Na mimi vile nimefurahi kuona tunaanzia dini na ikaja mambo ya elimu. Inanipa moyo niwe kati ya watu wanataka sehemu hii iende mbele. Sehemu haijengwi na maneno tupu. Inajengwa kwa uhusiano mzuri kati ya wazazi na walimu, ndipo mambo ya results ikitoka inatoka kwa sababu ya uhusiano huo. Ndio maana mimi nimekuja hapa kushirikiana na hawa future leaders. Na nyinyi ambaye mumekuwa kielelezo njema, tunawaomba muende na msifanye maneno mengine. Endeleeni na ile tabia Kamagut ya kufanya nyinyi kufaulu kwa future yenu ya baadaye. Hawa viongozi wote ikiwemo bishop, at one point hawa watu wote watakuwa former. Tunataka wale watu watakuja kureplace sisi. Mimi nikiona kutokea hapa kwenda mpaka mwisho, mimi naona hapa yule mtu atakuwa rais wa Kenya baadaye ako hapa. Mimi naona hapa kuna daktari, naona hapa kuna pilot, naona hapa kuna mwalimu, naona hapa kuna uongozi mzuri. Ile wazazi na mimi na kila mtu anasema msiende kufanya maneno ambaye si ya kisasa. Naona watu wengi sana wanashughulika na maneno ya mitandao. Mimi naambieni Kamagut, shughulikeni na kuweka mawazo yenu mbele. Nyinyi ndio mtakuwa steering ya Kenya ya leo na baadaye. Sasa tumeona rais wa nchi na Raila Odinga wamekubaliana kupeleka Kenya mbele. Na mimi nataka kushukuru, tuwapongeze wao kwa sababu leo hii wamekata shauri kwamba Kenya lazima iende mbele. Tuwapigie makofi. Kuna viongozi wengine huwezi kufanya kazi na wao hata ukitaka. Kazi asubuhi ni ukabila, akilala ukabila, akiamuka ukabila. Mimi nataka kuuliza watu ya Kamagut, shetani ashindwe ama asishindwe? Rais amefanya kuunganisha Wakenya. Kuna mtetezi mmoja ukabila katika sehemu hii. Sisi tunamwambia ni vizuri tuunge wao viongozi ili wafanye kazi ya taifa. Kazi haiwezi kufanywa kama mtu unajali jamii yako. Hawa watoto wamefanya mtihani. Hakuna jamii ya Kalenjin amefanya mtihani, ni watoto wa Kenya wamefanya mtihani. Kwa hivyo nashukuru na naomba watu ya kanisa, bishops, kwamba vile watu wanakemea mambo ya corruption, pia mjitokeze wasiwasi kukomea watu ambayo wanafanya ukabila. Eti mtu anakuwa naibu wa rais, akiamuka anasema mteremko hii, mlima hii, miti hii. Hata miti ile iko chini inastahili kuishi Kenya. Hata watu ambaye hawana representation wanastahili kuishi Kenya. Sisi tunaambia Rais na Raila Odinga, nyinyi ni viongozi, na hiyo maisha ambayo mmetuonesha sisi kama Wakenya tutafuata ili Kenya iweze kwenda mbele, si kwa sababu ya jamii hii ama ile nyingine, ni kwa sababu mnataka Kenya iweze kuwa pamoja na wananchi tushapikie kwamba yale leo wamefanya KICC sisi tunaunga mkono.